Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, Ramadhani ni mwezi wa tisa kati ya miezi 12, mwezi ambao waumini wa dini hii huwa na ibada maalum ya mfungo ijulikanayo kwa jina la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni moja ya nguzo kati ya nguzo tano za dini tukufu ya Kiislamu. Ndani ya mwezi huu, waumini hupaswa kujizuia katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kula, kunywa na kuepuka mambo yote yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Inaaminika kuwa ni ndani ya mwezi huu ndipo kitabu kitukufu kwa Waislamu, yaani Qur'ani, ndipo iliposhushwa duniani kupitia kwa mtume wao Muhammad. Hivyo, waumini hupaswa kukisirisha usomaji wa Qur'ani na kujikita zaidi katika ibada. Swali ni je, kila muumini anafahamu nini maana ya Ramadhani? Hussein Musa, shekhe wa wilaya ya Kigoma, anafafanua maana halisi ya mwezi huu mtukufu kwa mujibu wa Qur'an.
Naam, Ramadhani ni nini? Ramadhani ni fardhi. Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu, nazo ni nguzo tano. Ni shahada, lakini pia Ramadhani ni nguzo ya nne, kwamba lazima watu tufunge. Kwa hiyo na ndio Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yetu. Kwa hiyo Ramadhani ni nini? Ramadhani ni ibada.
Lakini je, ni kila mtu anaruhusiwa kufunga ndani ya mwezi huu mtukufu? Ni watu wa namna gani wanafaa kufunga?
Ni watu wapi wanatakiwa kufunga Ramadhani? Watu wanatakiwa kufunga Ramadhani kwanza ni mtu ambaye mwenye akili timamu, kwa maana ni baligh. Mtu baligh anatakiwa afunge. Lakini pia mtu ambaye hajaharibikiwa, kuharibikiwa kwa sababu kuna mtu ambaye ni mwenye afya mzima, ana siha, huyu anatakiwa afunge. Kwa hiyo ni mtu baligh, lakini pia ni mtu mwenye akili timamu, huyu anapaswa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, aidha kutimiza nguzo za Uislamu.
Kila jambo huanza na maandalizi kabla ya kukamilika kwake. Je, ni maandalizi yapi yanatakiwa kufanyika ili kufanikisha ibada hii muhimu?
Maandalizi Waislamu wanatakiwa kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maandalizi ni makubwa sana. Kwanza ni kujiepusha na yale yote ambayo hayamridhishi Allah Subhana wa Ta'ala, na kujikurubisha na yale ambayo yanayopaswa Mwenyezi Mungu ambaye anayoyataka. Mfano, na hapa ni waase sana ndugu zangu, hasa vijana. Leo kuna jambo ambaye tunaliona ambalo linaendelea katika jamii yetu, hasa ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna jambo ambalo tunaliona barabarani, kuna vyombo vinavyopita, vipaza sauti, kwamba kuna vunja jungu kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu ambacho tunawaasa kabisa ni jambo baya sana, kwa sababu hilo ambalo linalosemwa na kutamkwa kwamba vunja jungu, kwamba vijana tujitokeze kwenda kuvunja jungu kwa sababu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mambo ambayo ni maasi ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakwenda kule watalewa, watu wanakwenda kule watafanya maasi mbalimbali, eti kwamba wanaondoka sasa kwenye maasi, wanajikurubisha na Mungu kwa siku 30. Na Mungu hakusema hivyo kwamba aabudiwe ndani ya siku 30 tu. Mungu anapaswa kuabudiwa kwa muda wote. Kwa hiyo ni waase wale wanaotumia njia hiyo kwamba kutangaza kwamba kuna vunja jungu. Hili jambo sisi kama viongozi wa Kiislamu na hususan Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambaye tumepewa dhamana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, tunalipinga na tunalipiga vita jambo hili ambalo watu wakiendelea, ikifika karibia mwezi mtukufu wa Ramadhani, magari yanapita kwamba kualika vijana waende wakavunje, wakaukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maasi. Mimi naamini mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribishwa kwa mambo ya kheri.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribishwa kwa mambo ya kheri, kama tunavyoona taasisi mbalimbali zikiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zikimkaribisha Mtume Muhammad, zikiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya mambo ya khairati, kufanya semina mbalimbali, kuwaondoa watu katika mambo ambayo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kama leo tunavyoona, leo kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika katika jamii yetu, mambo ambayo ni mambo ambayo ya kulawiti, mambo ambayo ya kubaka. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa sisi kama Waislamu tuukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuasa watu ambao wenye kufanya mambo haya ambayo si maadili ya dini yetu ya Kiislamu.
Inaelezwa kuwa mwezi huu umegawanyika katika maeneo makuu matatu na kila eneo huwa na siku 10. Waislamu wao hupenda kusema kumi la kwanza hadi la tatu, na kila moja likiwa na maana yake kwa kila atakayefunga.
Kundi la kwanza, yale masiku makumi ya kwanza ni siku za rahma, ni siku za rahma, siku ambazo za kujikurubisha sana na Mungu, kumswalia sana Mtume, kusoma sana Qur'ani. Haya ni mambo ambaye kutoa sadaka, kufuturishana. Leo kumekuwa kuna utamaduni kwamba kila mtu na wake, kila mtu na watoto wake. Hapana, tunapaswa kwamba kuangalia, kuwahurumia mayatima, kuwahurumia wajane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujikurubisha sana kuisoma Qur'ani, kusimama visimamo vya usiku. Mwenyezi Mungu ametuwekea kumi la kwanza ni kumi la rahma, lakini kumi la pili ni kumi la maghfira. Kumi la maghfira ni kumi la kufanya sana istighfari, kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Na utaona kumi la pili ni kumi ambalo utaona kuna jambo kubwa ambalo liliotokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Badri. Ilipigana vita kubwa ya Badri. Kwa hiyo utaona ni jambo kubwa la kihistoria. Tarehe 17 kama sikusahau, ilitokea vita kubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu walipoteza maisha, maswahaba walipoteza maisha. Kwa hiyo ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo ya kujikurubisha sana kwa Mungu, kufanya sana istighfar na kumwomba sana Mwenyezi Mungu bihusnil khatima. Lakini ukiangalia kumi la tatu ni itiqu minan nari. Mwenyezi Mungu, wale wote walijikurubisha na Mungu, Mwenyezi Mungu anawatangazia kuwasamehe na kuwaingiza katika pepo yake. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambaye wa kuwa na huruma kwa watu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambayo wa kusaidiana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuthaminiana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuisoma sana Qur'ani. Na hapa ni wasihi sana watu kwamba kuna watu hasa vijana na hata watu wazima, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambaye watu wananunua karata, watu wananunua mabao, watu wananunua si vitu gani, eti wanacheza karata kwa ajili ya kusubiria kula daku. Haya si maadili ya Uislamu. Uislamu baada ya kuswali tarawehe, kufanya yale yaliyokuwa ya kheri, ni kuisoma Qur'ani na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya istighfari, kusimama usiku, kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie kheri na Mungu atupe bihusnil khatima.
Je, kufunga kwa kujizuia kula na kunywa kwa kutwa nzima inatosha? Au ni mambo gani ambayo muumini anapaswa kuepuka hata baada ya kufungua wakati wa jioni?
Mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuepuka ni mambo mengi, ni mambo mengi Muislamu anatakiwa aepuke. Na hapa tuase sana. Kuna mtu anajizuia, anasema Ramadhani ni kujizuia mchana tu, usiku kisha ruhusiwa kula, basi unaweza kufanya lolote. La, Ramadhani ni mwezi wa ibada. Kwa hiyo ni mwezi ambao sio mwezi ambao ya kusema kwamba usiku unaweza ukiwa na kimada wako basi unaweza kuendelea kufanya mambo hayo. Tuwahusie sana, ni mwezi ambao kujikurubisha sana, kama tulivyosema, kujikurubisha na mambo mengi ya khairati na kujiepusha na mambo ambayo hayastahiki kabisa katika dini yetu. Ramadhani ni mwezi ambayo unatakiwa ukitoka ndani ya Ramadhani basi tukuone umebadilika na una mambo yaliyokuwa ya kheri makubwa sana, na hata watu wakikuona waamini kabisa kwamba huyu alikuwa kwenye saumu na huyu alikuwa kwenye ibada.
Mwezi huu unatajwa kuwa kitovu cha ibada kwa Waislamu wote ulimwenguni. Wao wanaziita adhikari kwa maana ya ibada. Swali ni kwamba waumini wanapaswa kukithirisha ibada zipi ndani ya mwezi huu?
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, adhkari ambazo Muislamu anatakiwa azifanye mara kwa mara, adhkari ni nyingi sana, lakini adhkari iliyokuwa kubwa ni kuisoma Qur'ani, kwa sababu kama ulikuwa unapata thawabu 10 ndani ya miezi mingine katika Qur'ani, basi mwezi wa Ramadhani utapata ziada. Mwezi wa Ramadhani kuna kufunga, ukifunga kuna kuisoma Qur'ani.
Ni adhkari. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuongeze sana istighfari. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tufanye sana salatu ala nabii, tumswalie sana Mtume. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tusimame qiyamul laili. Ziko suna nyingi, istikhara. Kwa hiyo kuna suna nyingi za kufanya. Kwa hiyo sisi tukithirishe kufanya sana ibada na tukithirishe kuisoma Qur'ani. Na hata kama huijui Qur'ani basi mswalie hata Mtume. Hujui kusoma Qur'ani basi hata alhamdu huifahamu, basi soma hata alhamdu. Jiwekee mikakati we mwenyewe kwamba mimi nitakuwa ninasoma alhamdu kwa siku, alhamdu 80, alhamdu 49, Mwenyezi Mungu atakulipa malipo yaliyokuwa mema.
Miongoni mwa faradhi muhimu ni iftari baada ya kukamilisha mfungo wa siku husika, ikitegemeana na majira ya eneo husika. Lakini utaratibu wa kufanyika kwa jambo hili upoje?
Watu wanapotaka kufuturu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia kwamba tunapotaka kufuturu ndipo tunapotaka kuwashangaa Waislamu. Kuna Muislamu analalamika kwamba mimi sina futari. Na kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho aliyotuelekeza kwamba tunapofunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwahi kufuturu, lakini tuchelewe kula nini? Kula daku. Tuwahi kufuturu lakini tuwahi kula daku. Na futuru ni nini? Futuru iliyohusiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tende. Lakini kwa maisha yetu sisi, hasa hususa wa Tanzania, hususa watu wa vijijini, hata watu wa mjini, kuipata hiyo tende ni aghlabu sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia kwamba ukikosa tende basi angalau upate tabaruku ya maji. Hiyo ndiyo sunna ya kufuturu. Na baada ya hapo sasa unakwenda kula nini? Chakula. Kwa hiyo kwenye kufuturu kuna vitu viwili. Kuna mtu anasema mimi nakwenda kufuturu, anatakiwa ameweka ugali, kaweka ndizi, maholi. Hichi ni chakula. Kufuturu ni tende aidha maji, ndio kufuturu. Na baada ya kunywa maji hayo ukamwomba Mwenyezi Mungu kheri na baraka, baadaye sasa ndio unakwenda kula nini? Chakula.
Jambo lingine la kipekee linalopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni daku, kwa maana ya chakula kinachopaswa kuliwa na mfungaji kabla ya muda wa swala ya alfajiri, lakini kwa kuzingatia utaratibu maalum kama inavyoelezwa.
Muda wa daku inategemea na mikati, kwamba muda ambao utakuwa, mfano leo magharibi hatuswali saa 1 kamili. Magharibi leo tuna swali saa 1 na dakika 20 kwa ukanda huu wa Kigoma. Tunaswali saa 1 na dakika 20. Kwa hiyo huwezi kufananisha watu wanakula daku watu wa Dar es Salaam na watu wa Kigoma, ni tofauti kabisa. Sisi huku watu wa Dar es Salaam wanakuwa na futuru saa 12 labda na nusu, lakini sisi Kigoma tunafuturu saa 1 labda na nusu au saa 1 na dakika 20. Kwa hiyo muda wa kula daku aidha mwisho wa kula daku ni kabla ya nusu saa. Mwisho wa kula daku ni kabla ya nusu saa kuingia salati alfajiri. Muda wa kula daku, muda wa mwisho wa kula daku ni kabla ya nusu saa ya kuingia salati alfajiri. Na muda wa kufuturu ni baada ya mawingu mekundu kuwa yamejiri ile saa 1, ndio mwanzo wa kufuturu. Lakini mwisho wa kula daku ni kabla ya nusu saa ya kuingia salati alfajiri. Kwa hiyo inategemea, inawezekana ikawa ni saa 10:30 kutokana na majira yatakayokuwepo, inawezekana ikawa ni saa 10 kamili, inawezekana ikawa ni saa 11 kasorobo. Inategemea kutokana na mikati na majira yatakayekuwa kwa muda huo.
Kwa niaba ya wote waliohusika kukuandalia makala hii, mimi ni Edina Mahilia wa UBA Kigoma. Nikutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.